Wasikilizaji wa Red Pro Media, habari zenu na nawashukuruni sana kwa kuendelea kutufuatilieni. Bana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, na vitu hivyo niweze wa kusema kwamba siku hizi mbili tatu tulikuwa tupo kwenye furaha, na furaha ni kuona tena kwamba Uvira imerudi mkononi mwa Mkongomani au kwenye mikono ya Wakongomani. Hii ilikuwa ni jambo zuri zaidi. Achana na zile propaganda za kwamba M23 ni Wakongomani. Hapana, M23 ni Rwanda. Kwa hiyo hatuzungumzi na Wakongomani wale Wakongomani wa feki feki, tunazungumza na Wakongomani OG. Kama wewe pia unajiona kwamba bana ni Mkongomani OG, endelea kufuatilia. Lakini leo hii nataka nizungumze kitu ambacho kina uzito ndani yake. Ni kwamba ndugu zangu, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kweli bado kuna mambo ya ukabila ukabila. Na haya mambo ya ukabila, nisikitike kusema katika nyakati za mwisho vitu vitakuwa vinazidi kuendelea, na lakini wakati mwingine pia tukiendelea kuelimishana tutavipunguza. Hata duniani hapa Marekani tunakoishi, mimi napoishi hapa Marekani, kuna ukabila unaozidi kuendelea. Lakini ndio hivyo, tunaendelea kushukuru kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda labda watu wanaendelea kuelimika, na ndicho kitu ambacho tunachokitaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukabila tulionao tutaumaliza, kwa maana adui amekuwa akitumia udhaifu, mapungufu yetu ya makabila kuendeleza swala la ukabila, hivi kwamba kuendelea kujipatia nafasi ya kushambulia, ya kutuletea uasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni wazi na ni kweli kwamba historia ya waongea Kinyarwanda waliopo Kongo imegubikwa na mambo mengi ndani yake. Unaelewa? Lakini uzuri wa historia ni pale tunaposoma na kugundua kwamba wengi wao ni ndugu zetu. Hii tena take it from me. Najua pamoja na hasira ulionayo, tumekuwa na ugumu wa kutofautisha huyu ndo Mnyarwanda wa Rwanda na huyu ndo Mnyarwanda wa Kongo, huyu sijui ndo Mtusi wa Rwanda na huyu ndo Mtusi wa Kongo, huyu ndo Mhutu wa Rwanda na huyu ndo Mtusi wa nani, Mhutu wa Kongo. Lakini my brother, Kongo tuna Watusi, Kongo tuna Wahutu na tunawapenda. Wale ambao pia wanatupenda tunawapenda. Hii ndo take it from me. Nilikuwa sikuwa najua kwamba kumbe Uvira bado kuna waongea Kinyarwanda ambao walikuwepo pale hata kabla ya M23, walikuwepo pale tena, wako peace, wako in peace, wanatulia tu, yani wanaendeleza maisha, wanashirikiana na ndugu zao majirani wa Kongo, makabila mengine mengine pia wanashirikiana nao safi sana. Nilikuwa sijui, lakini ona mchezo ambao M23 walikuja kuufanya pale. Walipofika pale bana, wakawa wamewaitisha waongea Kinyarwanda wote, wakawa wanawaambia kwamba eti bana, siku fulani tunaondoka, ni lazima na ninyi pia mtoke hapa. Watu wanasema bana, mimi sasa nitoke niende wapi? Hapa ndo kwetu, hapa ndo nimezaliwa, hapa nimekumalia, hapa nimekulia hapa. Leo unataka unitoe unipeleke niende kuishi maisha ya ukimbizi, ni ambayo sitaki maisha ya ukimbizi. Sio kwa kila mtu anapenda kukimbia. Mimi nishasema nitatulia hapa. M23 ni order. Ni order kwamba mnatakiwa mtoke. Kuna ambao walitoka wakaenda, lakini kuna wengine ambao walikataa kutoka. Why walikataa kutoka? Si kwamba hawaelewi changamoto ambazo zinaendelea kutokea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ni wale ambao wamekuwa wakielewa kwamba kutanguliza ukabila haitatusaidia tumalize huu mgogoro. Bana, wale washikaji wakawa wamekataa, wakawa wamebaki, na ndio video ambayo nitakuplayia nayo hapa. Hebu kwanza uifuatilie.
Hawa ni jamaa ya Kinyamulenge ambayo imebakia pa mjini Uvira. Hawa iko sécurisé hapa kwa iko sécurisé hapa na serikali yetu ya Kongo ambayo imejitolea pamoja na wazalendo. Mmewaona pale wanawasikilize vizuri sana. Hapa wamesema kama hakuna jeshi mwenye iko anatafuta raia, jeshi anatafutaka mwingine jeshi. Mtu ambaye watashika na silaha huyo ndiye watatafuta, Lakini kwa ule wote akuwe raia wa Kinyarwanda, wa Kinyamurenge, mwenye atapatikana hana silaha, huyo ni mtu ambaye atakuwa sécurisé kama wengine wa raia wenye wanakaa hapa Uvira. Hao watu ambao wanawasikiliza hapa, tuko na coordination ambayo inasimamia opération ya Sud Kivu, mukiwemo commandant opérationnel Rufa de Rufa, mukiwemo nani Kinise One akiwa ndani. Hao njo ambao na watu wa serikali ambao wamewasikilize mzuri. Hawa ndio mnawaona hapa, wiko garde mzuri, hakuna shida yoyote, na kila mtu ajisikie kama iko huru na iko nasikiliza ya mzuri. Asante sana.
Wa M23 wanasema kwamba cause yao ya vita ni kutetea haki ya Watusi wanaonyanyasika Kongo. Na jana waliondoka kutoka kwenye jiji la Uvira. M23 waliondoka, tuliona video mitandaoni wakiondoka, raia ikishangilia sana. Wale wale raia ambao walidanganya eti wanafanya manifestation eti serikali toke, wao tu ndo walifurahia wakawatukana, ambao ni inaonekana wazi kwamba walikuwa wamezingiziwa, walilazimishwa kufanya ile manifestation. So situation ya jana sasa, wa M23 wanapatia Wanyamulenge 24 ya mnatoka hapa. Tangazo lilitoa na aliyetoa tangazo hilo ni mkuu wa mutuality ya Wanyamulenge pale Uvira, anaitwa Bose Muyoboke. Alitoa tangazo, mliliona mitandaoni, nitaweka foto hapa, la kuonyesha kwamba Wanyamulenge wote lazima waondoke leo dimanche le 18 janvier 2026. Na waliambia Wanyamulenge kwamba hamwezi kwenda Minembwe, hamwezi panda kwenye milima kwa sababu tayari hii milima yote iko occupée na wazalendo na wamajimaji, hamtapita. Na haya yote ni mipango yao. Walipenda Mnyamulenge aondoke pale kwa sababu Mnyamulenge akibaki pale, wao wakishatoka na Mnyamulenge akiwa salama, inamaanisha cause yao haina maana yote, ni uongo. Ili waonyeshe dunia kwamba wana cause wanayopigania nao ni pale wakishatoka sasa, raia ya Kinyamulenge ya Kitusi inawafuata hapo, inaonyesha kwamba kweli hawa wanatetea jamii inayonyanyasika, na ndio maana walipenda waondoe kinguvu, kwa sababu tangazo hilo lilisema kwamba hakuna kuuliza maswali, fungeni mizigo, kesho asubuhi tunaondoka, wakizungumzia leo Sunday dimanche. So walipenda watoke kwa sababu ya kusikilizia cause yao ya vita, kwa sababu wakishabaki na wako salama, ina maana wanapigania bure. Lakini wenye familia za Wanyamulenge wengi walikataa kwenda na hao wauaji. Nawapongeza sana familia zote zilizokataa. Walikataa. Tumeona video FARDC inakuja inawasécuriser wote, kwa sababu wanatuweka mu insécurité. Kabla hawajakuja, kabla ya M23 kuingia Uvira, walikuwa salama salamini, wote waliishi, hata kama tulikuwa na insécurité kidogo kutokana na hiyo vita ya M23, lakini hakuna Mnyamulenge mwenye alikimbia, wote walikuwa pale Uvira. So FARDC ilikuja ikasaidia wale walio wabaki wako sécurisés, na ni vigumu kwa sababu wadui zaidi ni hao M23. Mnyamulenge anaogopa M23 kuliko kuogopa wazalendo, kwa sababu wakikwambia utoke unakataa kutoka, wao wenyewe wanaweza kukuua kabla hawajaondoka, au wanalipa watu wengine kukuua, ila lazima wakuue wenyewe kwa wenyewe. Tuko na kaza mingi sana, hata Twirwaneho ya Wanyamulenge kule Haut Plateau iliua Wanyamulenge wengi sana. Wengine wanapigwa masasi manyumba yao, wakina Shefu Abato, Shefu Sebatutsi, hao wote waliuawa ndani ya nyumba yao, wakauawa na Wanyamulenge wenzao. So wakikwambia toka hapa Uvira, na mimi ningekuwa pale, ningetoka, ningewafuata, kwa sababu hao watu sio waaminifu, wenyewe wanaweza kukuua ili tu wazingizie wazalendo, serikali, ili tu kesi.
Kozi yao iendelee tu, sio watetezi wa kabila lolote. Hao ni wauaji wabaya sana. Na hii vita yote depuis 1996 malengo ni kudestroy Banyamulenge, wamalize nguvu, waondoe kule, wafanye Wanyarwanda kwa nguvu ili waweze kuomba udongo. Kuna wanaosema kwamba Kagame yuko na mpango wa kuondoa Wanyamulenge wote Sud Kivu waende Nord Kivu. Halafu hiyo Nord Kivu ndio itakuwa annexe kwa Rwanda, lakini itakwenda kontrole na hao hao Watusi wa Kongomani, lakini itakuwa ni kama Rwanda, lakini officially haitakuwa Rwanda, itakuwa ni kama territoire ambayo ina uhuru kidogo, autonomy. So hiyo ndio mipango yao. So wanapenda wote watoke Sud Kivu. Ndio maana naona kule Haut Plateau vita kila siku, hawapendi hata amani.
Okay. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, msikilizaji wa Red Pro Media. Najua mara nyingi nikiongea hivi mara nyingi mnaanza bwana unataka kujipendekeza kwao. Nini? Hapana, sitaki kujipendekeza kwao. Badala yake nachokiamini ni kwamba umoja ndio utatusaidia tumalize vita ya Kongo. Tushirikiane kwa pamoja. Tunaposhirikiana kwa pamoja tunaacha utofauti wetu. Nataka unifuatilie vizuri sana kwa sababu usije kuwa pia kati ya wale ambao wameshaamua kumeza hiyo sumu na kumchukia kila mtu anayeongea Kinyarwanda. Hutaki kumchukia kila mtu anayeongea Kinyarwanda kwa sababu wengi wao bado ni wazuri. Wale wachache ndio wameendelea kuweka doa kiasi kwamba wote wanaonekana ni wabaya, lakini I'm telling you my brother, wengi wao bado ni wazuri. Na kuna jambo ambalo sasa ndo nataka tuzungumzie hapa. Wewe unadai Kongo ni ya kwako. Kwa nini hautaki kupatana na wakongomani wenzio? Tena nauliza hivi kwamba wewe unadai kwamba Kongo ni ya kwako. Kwa nini hautaki kupatana na wakongomani wenzio? Yamekuwa malalamiko mengi sana ambayo yanazungumzwa. Unajua mnatukatakata vichwa, yani Watusi wamekuwa wakiteswa sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanakatwa vichwa, unamchoma mtu alafu unakamata hiyo mwili unaanza kula. Well, inawezekana ulipitia mateso, ndugu yangu muongea Kinyarwanda au Mtusi Muhutu, inawezekana ulipitia mateso. Niseme tena pole. Pole sana ndugu yangu, tena kutoka moyoni, siongei kwa utani hapa. Pole sana ndugu yangu kwa yale ulipitia. Ni vitu ambavyo vinaumiza. Lakini nataka nikukumbushe hivi kwamba unaposikia historia ya Kongo, wanazungumza kwamba zaidi ya milioni 6 wameshakufa toka hivi vita vianze, kuanzia mwaka 1990 na nafikiria kama sijui 5, 6, 7, kuanzia kipindi kile, kuanzia 94 na kupandisha mpaka leo hii, wale wote waliokufa sio Watusi au sio Wahutu tu. Wale waliokufa ni mchanganyiko wa makabila tofauti tofauti, na kila mtu ana story yake ya maumivu ambayo alipitia. Labda ya kwako ambao uliona wewe ilipata nafasi, ilipata bahati niseme labda tu, ilipata matokeo ya kurekodiwa, ikaja ikapostiwa ili kuonesha kwamba ona ubaya ambao unafanyika. Lakini kuna watu ambao wamepitia maumivu zaidi hata hayo na ilishindwa kurekodiwa. Lakini kifo ni kifo tu. Haijalishi huyu alikatwa kwa kwanza kuchomwa kwenye jicho, baadaye akaja akachomwa sijui akakatwa mguu, halafu mwingine akaja kukatwa mkono, utumbutumbu ukawa umetolewa akiwa bado anapumua, ndo baadaye sasa wakaja wakamkata shingo hivi kwamba damu imalizikia akufe kufililia kabisa. Alafu mwingine tu alipigwa risasi akawa amekufa. Wote wamekufa. Ni masikitiko kwamba kuna mmoja amekufa kwa ukatili mkubwa sana. Ni masikitiko makubwa kwamba kuna ambaye amekufa kwa ukatili mkubwa sana. Lakini wote walikufa. Lakini pia kama vile jinsi nimesema, huyu naye pia upande mwingine labda hajapata tu nafasi ya kuelezea. Ukikutana na watu ambao wamepitia vita ya Kongo, wana historia zenye kuogopesha, zenye kutisha. Ukisikia bana kwamba bana, okay, mtu anakuambia kwamba bana, nilimuona mamangu akiwa anabakwa nikiwa nashuhudia, baada ya pale wakawa wamemuua mbele ya macho yangu. Mtoto mdogo anamuona kwamba bana, okay, anaona mama yake akiwa anabakwa, alafu baada ya pale wanamuua na kumuua juu.
Yale ni matukio ambayo unaweza ukasikia unadisiwa mpaka unajiuliza hii ni movie au ni nini? Vita ya Kongo imewatesa watu wengi sana. Niseme kweli tu kwamba sio waongea Kinyarwanda ambao wanateseka Kongo pekee. Makabila yote yamekuwa yakipitia maumivu. Yamekuwa yakipitia maumivu. Nimekuwa nikijitahidi sana kwenye media nisikae upande, kwa sababu imani yangu inanifundisha kwamba nisiwe mbaguzi, natakiwa niwapende watu wote. Kubwa zaidi natakiwa nimpende jirani yangu. Vipi endapo jirani yangu anaongea Kinyarwanda, natakiwa nimchukie? Hapana. Lakini sikiliza niwaambie kitu kimoja. Ubaguzi wa Kongo sio ubaguzi mzito kivile kama vile jinsi unavyotaka watu kuelewa. Ni kweli kuna kale ka ubaguzi ka kuangalia fulani fulani, lakini I'm telling you, tuna jinsi ya kufix haya mambo. Tuna jinsi ya kufiksi. Watu tulikimbia makambini. Nilikuwa naongea na one of my brother, ananizungumzia kwamba bana sijui, nilipomwambia bana, oya, mbona hata huku Marekani tunaishi vizuri, tunawaongea Kinyarwanda, tunaishi nao vizuri, kuna shida gani? Akameniambia, ah, mbona huku kuna sheria sana huku. Huku kuna sheria ndio maana watu wote mnaogopa. Nikamwambia, no, no, hold on my brother. Hold on, hold on, hold on, hold on. What are you talking about? Eh? Unataka kuniambia pia kwamba Afrika tulivyokuwa makambini tulikuwa tunaishi mpaka leo, I'm telling you, Nyarugusu. Kwa mfano mimi nilitoka kambini Nyarugusu, kwenye kambi ya watu wa Nyarugusu. Mpaka hivi tunavyozungumza kuna makabila yote yapo pale yamechanganya. Kuna Wanyarwanda, I mean waongea Kinyarwanda, sijui kama wametoka Rwanda, lakini najua ni Wakongomani wenzangu ambao wanaongea Kinyarwanda. Okay? Kuna Warundi, kuna Wakongomani wengine, makabila mengine, na kuna mataifa mengine pia mengine sehemu sijui tofauti tofauti. Wapo pale. Na sio tu kwenye hiyo kambi, inawezekana kwenye kambi nyingine ambayo unasikia wapo wengi ambao wanaishi. Okay? Tuliishi nao. Kwani utaniambia bana kambini pale ndio kuna sheria eti bana nako pia kuna sheria kabisa kwenye makambi? Tulivyoishi makambini, si mnajua ndugu zangu jinsi gani kwamba bana wake sheria ziko eti bana zile sheria sheria sheria. Lakini sote tuliishi pale na ilifika muda tukazoeana, tukakuwa watu, tukashirikiana kwa vitu vingi sana. Na ukiishi na watu tofauti tofauti unajifunzaga kuwaelewa jinsi gani wale watu walivyo. I'm telling you, wale waongea Kinyarwanda ambao labda saizi wamekaa Nyarugusu kwa muda mrefu, hawapati stress sana ya kuishi hapa Marekani na makabila mengine, especially labda hata Wabembe na nini vitu kama hivyo, kwa sababu wameshaishi nao muda mrefu, wanawajua, wanazoea, wanawaelewa. Au makabila mengine pia wameshaishi nayo, wameyazoea, wamekuwa nayo kwa muda mrefu. Sasa turudi sasa kwenye historia kidogo ambayo ilikuwepo, kama vile jinsi mlivyoona. M23 lengo lao walikuwa wanataka kwamba waendelee kuionesha jumuiya ya kimataifa kwamba unaona hawa watu tulitoka nao, hali yao tungewacha pale wangeuawa wote, ilibidi tuwatoe kwanza. Watu waseme eti bana, tulipowaambia tunaenda wakaja kutulilia, wakaja kutubeg, wakaja kutubembeleza kwamba bana hatuwezi, hamwezi mkatuache hapa, mambo yatakuwa magumu. Wakawa wametufuata. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba watu wanaendelea kuteseka katika nchi ya Kongo. Hao watu wanaishi kwenye maisha magumu sana. Lakini nakwambia waliona hiyo mchezo wakasema hapana, huu ni upumbavu ambao unazidi kuendelea kutuweka kwenye wakati mgumu. Ni jukumu letu sisi kupatana na ndugu zetu. Sikiza nikwambie ndugu yangu, mimi nimekuwa nikifanya research ya kutaka kujua. Nafikiri tumekuwa tukirusha vipindi vingi sana hapa. Baba wa Taifa amekuwa akipita hapa, my brother, wachambuzi pia wa siasa, wamekuwa wakipita hapa wanazungumza. Nilipenda sana kujua hivi ugomvi kati ya muongea Kinyarwanda na makabila mengine ya Kongo yalianzaga namna gani? Ndipo nilipokuja kugundua kwamba hata huo ugomvi haukuaga eti bana eti walianza wao wenyewe wakiwa wanapigana. Hapana. Badala yake ni uchochezi tena kutoka nje ule ule. Storia zinatofautiana. Storia zinatofautiana. Kipindi Museveni anapotaka kuchukua utawala wa Uganda, nafikiri ulisikia Wa baba wa taifa wamekuja kuzungumza. Alianza kuwatumia vijana ambao wanaongea Kinyarwanda kuwatoa kutoka Kongo, kuwapeleka, anawatumikisha, wanarudia, anawatumikisha, wanarudia, huku akianza kuwapandisha kitu, kuwapandikiza kitu katika kichwa chao kwamba bana, okay, tutadominate haya maeneo yetu ya hapa, tukishika hapa tunashika hapa tunashika pale. Of course unapokuja kunionyesha kama kuna deal ambayo itanifanya niwe bilionea kwa dakika mbili, well, nikiangalia maisha yangu kidogo na naangalia utawala wa Mobutu jinsi gani ulivyo, naanza kuona, naanza kushawishika. Utakutana na zile stories za namna hiyo, ziko na mwendelezo wake mpaka jinsi walivyoshirikiana na Kagame nini zina, yani ina mwendelezo. Hiyo story utakutana nayo, lakini pia kuna story nyingine ambayo utakutana nayo. Kuna story nyingine utakao kukutana nayo kwamba bana, kipindi cha 1994 wale wa FDLR walipokuwa wanakuja Kongo, kabla hata mauaji ya kimbari yalipokuwa yafika, walikuwa wanakuja Kongo kwa lengo la kuanza kuwatafuta Watusi, kwa lengo la kuanza kutafuta Watusi, na wakaanza kupandikiza chuki kwa kuanza kuambia makabila mengine ya Kikongomani kwamba bana, wale ni wabaya, sijui nini na nini na nini na nini. Na wengine pia wanakuambia bana, hizo stories zilianza baada ya 1994. So yani hizi stories zina parti nyingi nyingi. Wengine wanakuambia kwamba hapana, hii story ilianza baada ya mauaji ya kimbari, ndio akawa anakuja nao pia kwanza kuwashotea watu wengine vidole. Wengine wanakuambia no, ilianza kabla. Kwa hiyo ile siku ya mauaji ya kimbari ilikuwa ni kama vile yani siku ndio imepangwa sasa, tutaua kuanzia huku, tutaua kule, tutaua kule, tutaua kule, tutaua kule. Ndio stories zinaanzia huko. Lakini I say, Wakongomani, makabila mengine yalikuja kuingia kwenye hizo vurugu mbali sana, kwa kuchokozwa chokozwa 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 chokozwa, kuingizwa ingizwa kwenye vitu ambavyo haviwahusu. Mpaka leo I'm telling you, kweli kumekuwa na migogoro, lakini ukifuatilia sababu na chanzo kabisa utakuja kukutana na hizi story ambazo ninakuzungumzia hapa. Inawezekana utakutana ambaye atakuexplain nazo vizuri zaidi yangu. Atakwambia kwamba okay, huyu mtangazaji anaongea lakini anaruka anatoka kwenye reli. Ngoja nikwambie jinsi mambo ilivyokuwa. Utakutana na wale watu wa namna hiyo ambao wataanza kukuambia vizuri. Kwa maana okay, sikiliza, chanzo ni hiki ni hiki ni hiki ni hiki ni hiki ni hiki ni hiki. Wakongomani ni watu wema sana. Tumekuwa tukisemekana kwamba eti bana nchi inaondoka, lakini sisi tunaendelea kucheza kupiga, kukata, kukatika viuno. Sio kwa bure watu wanaongea vile, licha kuwa inaonekana ni uzembe, ni uzembe kuonesha kwamba bana sisi yani hatuna ile machungu na nchi. Lakini ni sifa yetu tulionayo kwamba bana sisi sio watu wa kuweka vitu moyoni. Lakini inawezekana ndugu zetu baadhi wana vitu vya kuweka sana vitu moyoni, kiasi kwamba wao wanataka waendelee kukumbushia mabaya yao ambao walipitia, mabaya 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 mabaya. Lakini sisi unajikuta kwamba pamoja na kwamba tunauawa leo, kesho unajikuta tunasahau. This is the reason why I hate plani nyingi sana ambazo Kagame alizonazo. Do you know kwamba mimi naga na hate, nachukia sana huu utaratibu wake wa kuwa anawakumbusha Wanyarwanda kila mwaka mambo ya mauaji ya kimbari ambayo ilitokea. Yaani kila mwaka unataka uwakumbushe watu, kila mwaka unataka uwakumbushe watu vitu ambavyo vilitokea. Unahisi kwamba bana ndo unamaliza chuki, lakini I'm telling you no, haumalizi chuki kwa sababu haumpatii nafasi ya kusahau. Haumpatii nafasi ya kusahau hivi vitu. Miaka 30 yote kila siku unataka umkumbushe mtu kwamba bana okay, hatutaki tena kurudia huku. Hautaki kurudia huku. Hautaki kurudia huku tena unataka mtu aanze kusimulia matukio. Unajua bana mimi familia yangu alikataga huyu na huyu na huyu. Kila mwaka unataka umkumbushe mtu matukio ya ajabu ajabu. Sijui, lakini well as long as nakupatia benefits, who am I? Mimi Mnyarwanda kwani? Mpaka ni deal na mambo ya Rwanda. Lakini I'm telling you, nachukiaga ujinga. Nachukiaga ujinga. Ni zile zile style zile za kutaka kuweka vitu moyoni. Ngoja nikunywe maji. Wanaoteswa Kongo sio waongea Kinyarwanda tu. Wanaoteswa ni makabila yote. Na swala la minority, kwa maana ndio kitu ambacho kinataka kizungumzwe sana. Unajua sisi ni minority, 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 minority. What do you mean when you say minority? Kwanza nikiangalia naona ninyi mko wengi kuliko hata makabila mengine. Kwa maana mnaposema ninyi, okay, let's say ninyi ni Hutu.
Right? Ninyi ni Wahutu. Nikiona Wahutu mko maeneo mengi sana Kongo. Lakini utasikia labda kabila fulani, labda kabila la Kibembe, unasikia source yake labda ni hapa au ni pale, Wafulero ni hapa au ni pale, Warega ni hapa au ni pale tu. Okay, Wavira sijui ni hapa au ni pale. Hautawasikia kwamba eti wako hapa, wako pale, wako pale, wako pale, wako pale. Why mnaendelea kujiona ninyi ni minority? Mnajionaje ninyi ni minority? Na wakati makabila yote, sio kusema kwamba eti makabila mengi, yani kila kabila moja moja, ukiweka kabila moja moja moja, kama vile jinsi ninyi mnavyosimama moja, uweke na kabila nyingine pale, utakuja kujikuta ninyi ni wengi. Lakini kila siku mnataka muonekane kwamba ninyi ni minority. How mnataka muendelee kuonekana minority for what? For what? Alafu kitu kimoja ambacho ni kikubwa zaidi niwaambieni ndugu zangu. Mimi nimependa sana ninyi ambao mnajielewa na kuona kwamba hamtaki kuingia kwenye mtego wa Kagame. Yaani nimependa sana. Nimependa sana ninyi ambao mmependa, yani mmeona kwamba hamtaki kuingia kwenye mtego wa Kagame. Kwa sababu Kongo si ni yenu. Na kama Kongo ni yenu, ikaeni chini na makabila ya Kikongo muelewane, tofauti zenu ziwekwe pembeni, msameane. Hamtuikaa na Rwanda kwa ajili ya kumaliza shida za Kongo, badala yake mtaikaa na Wakongomani wenzenu ili kumaliza shida za Kongo. Jamani, si mnisikilize, lakini tumekuwa tukitangaza tena na tena kwamba jamani, hivi vita vya M23 vitawawekeni ninyi kwenye wakati mgumu kiasi kwamba kila mtu sasa ataanza kuwashotea vidole waziwazi. Na ndicho kinachoanza enda kutokea saizi. Lakini sikiliza, sisi Red Pro Media hapa tutaendelea kupaza sauti, kuendelea kuwakumbusha Wakongomani makabila mengine kwamba acheni ubaguzi, tupendane. It is what it is. Walioshawishika walishawishika, kwa maana sio tu wao wenyewe ndio walishawishika kujiunga na M23. Makabila mengine pia ya Kongo walishawishika vile vile kujiunga na M23. Kwa hiyo hataki kuendelea kushoteana vidole kusema kwamba eti bana hawa watu ndio wabaya. Hapana. Maana hata na sisi wengine pia kuna wasaliti. Nanga mwenyewe tunamjua bana ni wa baba na mama, lakini si ndio hivyo kiongozi wa AFC ambaye anaendelea kufanya ujinga sana. Kwa hiyo we get it, we get it. We cool. Sisi ni watu wema sana. Sisi ni watu ambao we good. Tena tena nasema kweli we good. Hatuna shida sana ya kutaka kuattack watu wengine. Lakini kuna cha kujifunza. Kuna cha kujifunza kwamba umoja wetu utatokana kwa kuufiksi sisi wenyewe. Maanake tumekuwa tukisema kwamba matatizo yetu tutayarekebisha sisi wenyewe, ni kama vile tumekuwa hatusikilizwi. Natambua kwamba kweli waongea Kinyarwanda waliopo Kongo wameteseka, lakini vile vile natambua kwamba makabila mengine pia ya Kongo yameteseka. Kwa hiyo sote tumeteseka. Mimi nilipoenda kuishi kambini, sikutoka Kongo kwa sababu mimi ni Mnyarwanda au muongea Kinyarwanda. Inawezekana hata na wewe pia ambao unanisikiliza ulitoka Kongo si kwa sababu ya kabila yako au lugha yako unayoongea. Badala yake ulitoka Kongo kwa sababu vita ilikuwa haichagui, risasi ilikuwa haichagui, ilikuwa itapiga au itapiga yule. Alafu let me tell you the truth my brother. Fizi, ukisikia Fizi kuna sehemu inaitwa Minembwe. Minembwe ni sehemu ambako waongea Kinyarwanda wapo wengi sana pale. Naelewa ndio kumekuwa na ugomvi ambao umekuwa ukiendelea katikati yao, lakini I know for sure ipo siku watatulia, watafix. Cause before hata hapa walikuwa wakiishi muda mrefu kwa amani na upendo, lakini baada ya hizi kelele kelele, baada ya upande wa pili kushawishika, of course kuna mabaya pia labda walifanyiana, walifanyiwa wakafanyiana, yani walifanyiwa wakafanya nao, walifanyiwa wakafanya nao. Kwa hiyo hii historia ni kwamba ina mwendelezo wake, ili mwendelezo wake tunataka turudie nyuma, turudie nyuma, turudie nyuma, tuangalie kwamba bana, okay, walianza kuchokozana ilikuweje mpaka leo wamefikia hapa.
Lakini wao wenyewe wanajua jinsi gani ya kufix, kwa sababu walipogombana ni watu wenye akili timamu. Lakini wanajua jinsi ya kufix haya mambo, watayafix, najua wataikaa chini watafix. Muhimu tu hapa ni kuhakikisha kwamba Rwanda asiendelee kupata nafasi ya kuona kwamba eti bana yeye ndio mtatuzi wa shida za Kongo. Unajua Kagame ameendelea kujiona kwamba bana yeye ni rais. Ban Ki-moon aliwahi kusema kwamba eti bana huyu ni rais wa Kongo. Why? Kwa sababu kwenye shida nyingi sana za Kongo, kwenye migogoro nyingi ya Kongo, vitu vinavyohusiana na Kongo walikuwa wanamuona Kagame eti ndio anajitokeza. Na anaongea kabisa tu, yani bila shida. Mpaka leo hiyo spirit iko katika kichwa chake, anahisi kwamba bana yeye ndio anaweza katatua vitu vya Kongo nini. Yaani atuletee tatizo alafu ajifanye yeye ndio mtatuzi. Aleti shida na bado yeye ndio anajifanya kwamba bana yeye ndio akutatua. Ni ujinga uliopitiliza sana yani. Tena ujinga uliopitiliza yani mno. Vipi? Eti niko panyapuliza na ngata pale na napuliza pale. Hamna bana. Unajua ukijifunza historia nyingi sana za Kongo utakuwa na lugha kama yangu tu. Na inawezekana yako ikakuwa kali hata kuzidi ya kwangu. Especially unapojifunza vitu vya Kongo na upendi kuikaa upande, ndipo utakapojikuta kwamba unakuwa na lugha kama ya kwangu, na inawezekana kali kuzidi hata ya kwangu. What? Why? Ni kwa sababu ukweli usiofichika. Ukweli usiofichika ni kwamba Kongo dhaifu ni furaha kwa Rwanda. Kongo iliyo dhaifu hivi hivi, watu hawapatani, serikali yenyewe imekufa, hii na hii na hii na hii. Jamaa anazidi kuenjoy. Yaani vile vijizi watu wanavyokimbia kimbia vita, watulii nini, leo wapo pale, wako pale, wako pale, usalama mdogo, amani hakuna, hawa wapatani, stress zinazidi nyingi kiasi kwamba hata hawana muda wa kufikiria, ndio anazidi kuenjoy. Lakini tunapokuwa tunaweka akili chini hivi na kusema sikiliza, tupatane, tuelewane, tukue sawa, kwake inamkwaza mno, inamuuzi kweli, kwa sababu anajua bana, okay, hawa watu wakipatana wataendelea kuwa watakuwa wenye nguvu, na wakiwa wenye nguvu sitafurukuta tena mbele yao. Kwa hiyo tukiendelea kukubali yani kuvuruga vurugwa hivi hivi, bwana, hatuna mwendelezo mzuri. Lakini acha wale walawali wale ule wale wao. Naelewa wazi kwamba kwa Wanyamulenge wenyewe au waongea Kinyarwanda wenyewe saizi wamejigawa, inawezekana hata kundi mara 4 au mara pili, mara tatu, mara 4. Kuna wale ambao wanaona kweli kwamba kuna umuhimu sana wa kushirikiana na makabila mengine kama vile jinsi ninavyozungumza. Kwa maana nimependa pia kuona kwamba mfano kiongozi wa nchi Felix Tshisekedi ametuma kwenda kusema bana, no, nendeni mkawalinde wale watu, kwa sababu isitumiki njama ya kusema bana, okay, mimi nina hasira na wale watu. Tena ikumbukwe kwamba bana rais mwenyewe aliwahi kusema kwamba bana hawa watu ni Wakongomani. Sasa mnataka nini jamani? Mnataka ndoa kila siku awaimbie wimbo, awaimbie wimbo? Mbona mimi hakuna siku hata kabila yangu ishe kusema kwamba eti bana hawa ni Wakongomani. Bora hata ninyi kidogo mlipata nafasi ya rais kuwaongeleni, lakini mimi Mrega sijui kumsikia hata siku moja Felix Tshisekedi anasema bana okay, ya kabila la Warega ni Wakongomani. Lakini tupo tu. Nimependa nirudie kwenye topic. Okay, nimependa kile ambacho wale baadhi wameonesha kwamba hawapo tayari kuendelea kwenye michezo ya kipumbavu, na wamekuwa wakiwaambia wenzao kwamba bwana, hatupendi upumbavu. Sisi ni kitu kimoja na ndugu zetu hawa, tutakuwa sawa. Na wale wengine wamekuwa wakiiona kwamba bana wao ni lazima watimize malengo yao. Malengo yao ni nini? Kwamba bana okay, ardhi ya Kivu yote ni ardhi yao wao, Watusi, sijui Watusi whatever. Kwa hiyo ni ardhi yao na watakao waichukue. Na wamekuwa wakiendana na zile akili za kwamba wamekuwa wakiendana na zile akili za Kagame kwamba eti Kongo maeneo ya Kivu ni maeneo ambayo ni ya Rwanda. Wakoloni walipokata mipaka walikata mipaka vibaya kiasi kwamba wakachukua maeneo hapa wakapeleka maeneo ya Rwanda wakaipeleka katika Kongo. Kitu ambacho si kweli. Historia nakwambia, historia za research. Unajua mwanasiasa anaongea historia ya siasa kwa sababu imsaidie malengo yake, anapindisha story, Alafu anakuja anamalizia bana, nendeni mkasome historia kama vile jinsi mlivyofuatilia video ya ule pumbafu Kagame. Anaongea story alafu anaikatisha eti bana, nendeni mkasome historia. Lakini sasa kwa kwenda kusoma historia, historia iko hivi. Nalia, nacheka, nacheka. Kongo, Rwanda na Burundi ilikuwaga sehemu ya Kongo, ilikuwa Kongo, ilikuwa ndani ya Kongo. Yani ilikuwa maeneo ambayo wa Belgia wote walikuwa, yani walikuwa wanaichukua. Ilikuwa eneo lao. Baada ya pale wakawa kipindi wanakata, wanataka wampatie nani Mjerumani hivi kwamba aichukue maeneo ya Rwanda na Burundi ibakie kule. Okay, wakakata mpaka. Sasa sikiliza jinsi walivyokataga mpaka. Kuna mfalme alikuwa anaitwa Kigeri wa Rwanda. Huyu mfalme alikuwa anatawala, kwa maana kipindi kile walikuwa Kongo ilikuwa inatawaliwa na wafalme. Kulikuwa mfalme Kigeri, kulikuwa wafalme wa makabila mengine pia ya Kongo, wa Kasai, sijui wa nani, wa Luba, eh? Walikuwa nao pia sehemu zao, yani ni kama vile ni ndio eneo yetu na ndio eneo yao, ndio eneo, you know. Walikuwa wanajijua eneo zao licha kuwa walikuwa eti hawana ile mipaka original, lakini walikuwa kama vile maeneo fulani kule kote, ya hii ni maeneo yangu, mimi ni mtawala. Unasikia? Kwa hiyo walikuwa wanatawala pia na hata wale watu ambao ndio hivyo waongea Kinyarwanda, wale maeneo yote kule walikuwa na watawala. Sasa bosi mwenye mipaka yake anapotaka kukata mipaka sasa, okay? Alipotaka kukata mipaka, yale maeneo ambayo kuna mpaka, alikuwa anawafuata wale watu wa pale, anawauliza vipi, mtabakia upande wa huku ndani au mtabakia upande wa huku nje? Ndio kwa maana nani, ukiangalia mipaka nyingi sana sio eti bana ni kama vile tu rula ilipita au kama sio lati tu ilipita, no. Unaona inajikunja kunja hivi, ile kujikunja kunja hivi ilikuwa based na wale watu ambao wako katika ile maeneo ya pale. Of course kuna sehemu ambao walikuwa wanakata rula tu. Wow! Lakini sehemu zingine ambazo kulikuwa kuna watu wengi na kama vile wanaona kwamba kuna complication fulani, walikuwa wanajitahidi kwanza kuongea na wale wafalme, wale viongozi wa pale, hivi kwamba waangalie jinsi ya kufix vitu. So walipofika yale maeneo ambayo ndo hivyo waongea Kinyarwanda hao wote wako hapa. Okay, wakawauliza, bana, ninyi mnataka mubaki huku au mubakie huku? Mkibakia huku mtaendelea kuwa chini ya huu mfalme Kigeri, lakini mkikuwa huku mtakuwa ndo mambo yenu yanaanzia hapo kivyenu. Wale walikuwa hawapendi tena utawala wa Kigeri kutokana na jinsi Kigeri alikuwa na watawala, walikuwa wapendi. Wakasema bana, nope, sisi mtuache tubakie huku. Okay, mpaka ikawa imepita. Endapo wangesema bana, sisi mtuache twende Rwanda, maybe labda mpaka ungesogezwa hivi kwamba wao wajikute hiyo yote inakuwa ni Rwanda, labda mpaka ungefanyiwa vile. Lakini pia walipokuwa na kata, okay, ilikuwa based na hichi ambacho nakizungumza hapa. So hamna cha kusema bana eti kuna uwizi uliofanyika eti bana huyu sijui ndo alichukua ya huyu au alichukua ya huyu. No. Ndio ipo hivyo tu. Wakawa wamekata. Au wakajikuta wamekuwa Kongo, au wengine wakajikuta kwamba wamekuwa wapi? Wamekuwa Rwanda. Na sio tu Kongo ndio ilifanyika hivi. Ukizingatia mara nyingi makabila mengi sana ambayo yanaongeleka huku, yani malugha mengi ambayo utajikuta kwamba yanaongeleka katika nchi fulani na nchi fulani, nyingi zinaga ziko pale pale mpakani. Zinaga ziko mpakani. Na why zinaga ziko mpakani? Ni kwa sababu ya huu utaratibu ulifanyika. Aidha kupewa taarifa ama hawakupewa taarifa. Tanzania kuna kabila linaitwa Waha ambao ndo saizi ni kama vile wamiliki wa Kigoma nini maeneo yote yale, ni Waha wapo kule. Lakini Burundi pia Waha wale wale wapo pale ambao ndo Warundi. Wanakuambia Kiha na Kirundi vinakaribiana sana kuliko hata jinsi Kirundi na Kinyarwanda vinavyokaribiana. Yaani Kiha na Kirundi vinakaribiana sana kuliko jinsi Kirundi na Kinyarwanda vinavyokaribiana. Lakini guess what? Hawa watu Waha wako kwenye mpaka wa Tanzania na Burundi. Kwa hiyo upande wa huku unakuta Warundi, upande wa huku unakutana na Waha. Inawezekana ilikuwa ni historia ile ile. Inawezekana ilikuwa ni historia ile ile ambayo nakwambia hapa bana. Lakini sikiliza tena kitu ambacho kilikuja kutokea ambayo kinavutia zaidi. Gisenyi. Gisenyi ilikuwa ni Kongo. Kwenye mpaka ilikuwa Kongo. Lakini ilionekana kwamba Rwanda ilikuwa imenyimwa kila kitu, almost kila kitu. Wakawa wanataka kuisogeza at least hivi kwamba nayo pia iwe na ziwa. Nafikiri ndio hiyo ziwa Kivu, sijui ziwa nini hapa. Wakaisogeza at least hivi kwamba nayo pia iwe kwenye ziwa. Ndio wakaipatia Gisenyi, na hiyo ni historia ya baadaye. Mipaka tena imeshakatwa. Wakaikata tena kwa mara ya pili. Wakampatia, chukua na hii hapa basi iko ya kwako. Unaelewa? Walivokata mipaka ya Kongo, yani ya Afrika, hawakuikata kwa maslahi ya wale wananchi wa Afrika. No. Walikata kwa maslahi yao wao wenyewe wa koloni. Yani walikata kwa maslahi yao wenyewe. Na kama waliwashirikisha watu, waliwashirikisha watu just kwa sababu ya kuangalia jinsi gani waendelee bado kuwakandamiza watu jinsi wanavyotaka. That's all. Baada ya historia ya Burundi na Rwanda nao pia walikuja wakajigawa huko, lakini sitaki tena kugusia kule. Nataka tu nigusie hili swala hivi kwa sababu limekuwa ni mada ambayo ndio hivyo kila wakati. Oh, maeneo sijui hapa yalichukuliwa. No, ya kuchukuliwa vile. Lakini pia hawa walifikaje kwenye haya maeneo ya huku kipindi kile cha Kigeli? Makabila mengi sana kipindi kile walikuwa wanaenda na wanamahama kwa ajili ya kwenda na winda winda. Anatoka leo hapa anaona nyama zinaisha, anasogea pale kwingine, anasogea pale kwingine, anasogea pale kwingine. Ndio walikuwa wanaishi. Kiasi kwamba wengi wao walikuwa hawana kusema kwamba eti bana ili ndio eneo langu kabisa. Badala yake akifika kwenye maeneo ya wale ambao wapo wengi kule, basi inapita na kuchukuliwa kwamba bana yeye ni mgeni katika maeneo. Akifika kwenye ile anaanza sasa kusogea kwenye ile maeneo ambayo labda ni utawala wa Waluba, let's say wa Waluba. Automatically anaanza kukutana na Waluba wengi. Okay? Anaanza kujiona kwamba yes, hapa inaonekana kwamba pia nimefika kwenye eneo ambalo labda ni ugenini kwa sababu nimekutana na watu wengine. Lakini na watu wengine nao pia kuna wengine ambao labda wengine walikuwa tena hawana, yani kuna wana mahama, lakini kuna wengine labda wanajimilikisha kwamba ngoja zangu tu nitulie hapa man. Nianze tu kuzazaa hapa nini, basi nitulie zangu tu hapa. Nimefurahiwa na hapa, sitaki tena maisha ya kwenda na mama. Basi ikishakuwa ni himaya yako, unajikuta una vizazi na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi vinazidi kuendelea kukua. Kwa hiyo hata hawa ambao walijikuta kwamba wamefika kwenye haya maeneo, ndio hivyo tuseme leo tunaita Kongo, haikuwa eti kwa sababu ndo ilikuwa maeneo yao, badala yake ni ile ile tu dalili za kwenda na winda winda, wenda na winda winda, winda winda, unakutana na wale wenyeji wa pale nini. That's why Kivu kuna mchanganyiko wa makabila mengi sana. Kivu kuna mchanganyiko wa makabila mengi sana, wakiwemo pia waongea Kinyarwanda au niseme Wanyarwanda wakiwemo mule. Tena nimesema hivi kwamba inawezekana wewe unanisikiliza unaijua historia vizuri sana na unaweza kukaa na ndugu yako pale ukamuexplain kila kitu. Kwa hiyo hatuoni lolote lile linaloonyesha kwamba sijui Kongo iliiba sijui nini. No. Kongo yenyewe ilijikuta tu imeshakuwa na eneo kubwa vile tu, kulingana na historia ya mkoloni ambaye alikuwepo pale, kwamba alikuwa na nguvu kiasi gani kwa wakoloni wenzake. Hiyo eneo ni ya kwangu, ukifyotoa nitakupiga. Pale vile wanaongea ni wakoloni wawili, hii shamba ni yangu, ukifyotoa na kupiga. Kasehemu kako kale Rwanda ile pale, chukua ile pale, nenda kule, nenda ukalime lime pale mpunga, mimi uniache huko zangu, hii ni sehemu yangu. Ndio jinsi ilivyokuwa vile. By the way, nafikiri mpaka leo nimeongea vya kutosha, right? Si ndio hivyo ndugu zangu? Nafikiri nimeongea vya kutosha.
Neno la mwisho ni la kuwaomba ndugu zangu wa makabila yote ya Kongo. Naelewa hizo kwamba tunaendelea kuteseka, tunaendelea kuumia vya kutosha, na nasikitika sana kuona maumivu yanazidi kuendelea namna hii, lakini naona mwisho unaenda kukaribia. Tunaenda kubadilisha historia. Tutabadilisha historia kuendelea kupambana na adui mpaka tumtoe. Tutapigana na adui. Adui hana nguvu. Adui ni maskini tu wa naye pia. Achilia mbali kwamba kiongozi wao wa Rwanda, kiongozi wa Rwanda amejimilikisha utajiri mkubwa sana na amejitahidi sana ku make sure kwamba bana anaweka mazingira sijui nini, lakini mwisho wake unaenda kufika. Na mwisho wake unaenda kufika, atakuwa na anguko baya sana. Kwa sababu damu ya Mkongomani inanuka kabisa mbele ya kila kitu alichonacho, na haitomwacha salama. Haitomwacha salama. Sina shida hata na Wanyarwanda wa nchi ya Rwanda, na sitakuja kuwa nao shida. Wale nao pia ni ndugu zangu vile vile. Nina shida na utawala wa Rwanda. Nina shida na utawala wa Uganda. Inapofika kwenye maslahi ya Kongo, nina shida na wale. Lakini sina shida. Nasema tena, sina shida na raia wenzangu. Na haitatokea. Haitatokea nikawa na shida nao. Kwa let's see what we have here. Manake leo nataka tusikisikize vitu news ambazo zimefika fika hapa pia. Ngoja nivae my headphone tuzisikilize sikiliza mwisho mwisho. Bonus. Okay. Nimeshavaa headphone hapa, kwa hiyo ngoja niangalie kile ambacho kinazungumzwa hapa. Mliona hii video ya nani?
Kuizina ya nani ya godro ya kuchanga.
Okay, ngoja. Nini unaongea? Unaongea pasina kuconnect na Bluetooth. Msikilizaji hawezi kusikiliza wewe. Ni lazima Bluetooth ikuwe connected here. Yes, let's just do it. Let's just do it now. Okay, what are you talking about? Let's do this.
Balibeba kabulimbo nusu yenye libakia, zingine balibakia bana tupa tupa chini juu kukosa gisi ya kuzibeba, bana mwanga zimwangike tu. Aba bahuni abajui valeur ya dépense. Unaona gisi walituharibishia kabulimbo, munaona balisomba bakashindwa, mwisho bakacha bana mwanga mwanga, wanacha bana mwanga. Mwe peke muone vyenye M23 alikuwa Uvira. Hatuna badui sawa ba M23, hatuna bahuni Mkongo, hakuna bahuni sawa ba M23.
Inaiba Kabulimbo.
Muone tu huko.
Ya waliiba. Lakini hii barua hapa ngoja niangalie. République démocratique du Congo, forces armées, état-major général, les porte-parole, communique de presse numéro 02 du janvier 19 janvier 2026. Inazungumzaje? Inazungumza kwamba les forces armées de la République démocratique du Congo informent l'opinion tant nationale qu'internationale quelqu'un ont pris le dimanche 18 janvier 2026 le contrôle de la ville d'Uvira et Sud Kivu après le retrait de l'armée rwandaise et ses supplétifs de l'AFC M23. Okay, inazungumzia hivyo kwamba kuna kikao. Okay, tunaangalia na nini nyingine hapa pia iliyopo. Quick update, quick update.
Kiliba, Kiliba, Kiliba.
Okay, yes, speaking about swala la wazalendo kuingia kwenye mji alafu wanapiga risasi. Hichi kitu sijapenda hata kidogo. Yani we get it kwamba tumefurahi Kuipata tena Uvira, lakini huo utaratibu wa ninyi kupigeni risasi sijaupenda hata kidogo. Kama mna masikio ya kutusikiliza, please msithubutu tena kufanya vitu kama hivyo. Mnatuletea stress ambazo hatutaki kuzisikiliza. Sio kwamba maana yake risasi sisi kwetu ni kitu ambacho tuna enjoy right now, kiasi kwamba ndo muitumie kwa ajili ya kupiga eti mnafurahisha. Hamfurahishi yoyote yule mnapopiga risasi namna hiyo. Acheni huo utaratibu wa kupiga risasi vile. Viongozi, endeleeni kuikaa na watu hivi kwamba wasinani. Les FARDC à leur tour venant d'entrer officiellement dans la cité de Kiliba. La population de Kiliba très contente de voir les FARDC Wazalendo retourner dans la cité. Ok. Wanafurahi kuona wanarudia. Wanarudia. So hapa ni news, lakini tusikilize huyu jamaa anataka kuzungumza nini kwenye audio.
Vraiment vyenye Nangaa anaenda tuingiza amo, Mungu tu amsamehe. Mie kulwangu kabisa ningekuwa se niko na neno ya kusema juu ya wakaaji yote ya kule ku province ya Sud na Nord Kivu, bali batu yote benye balijiunga ku M23, haiko batu bakusema aseme familia zinaweza kuungana par voie ya mariage, quel que soit garçon soit fille, akienda kukimbia wabale wa famille zenye balijiunga na M23 huku bakatalia. Goudron iko naibiwa, mali za wananchi ziko naibiwa. C'est simple, balionesha clairement que hakuna hata kitu yenye banafata juu ya Congo, balifata tu njo bwizi na kurudisha tena watu nyuma. Et puis watu wengine tu hivi bangali tu aseme M23 M23 M23, olea kusema aseme balombe hata basi pardon, mtu mwingine tu angali tu akamatililie kamba ya kusema aseme M23. Sasa isemekane aseme son excellence monsieur le président adirige pays mzuri. Nangaa lwenye alienda tuingiza amu, Mungu akwetu na msamehe. Tuko déjà mu 2026, asingeenda basingelete hivi vyao vya ma M23 tu, tungeingia directement mu 2027 28 na tunafanya élection, tunachagula mtu mwingine. Bana tugombola sasa wapi? Uvira eneo habaikali hata kwanza, ukiangalia iko kama ni masemene tu njo balikala, haifiki hata eno. Saa longo zenyewe zilihesabilika zenye balitumika kama ni mbili wala tatu zenye balifaa tu imwa venye ema Nangaa siyui kaba natona si bote hatukusomaka bonjo tu balisomaka.
Okay. Nishaongea sana saizi, nasikiliza sikiliza ma comment tu, tunazisikiliza zote kwa pamoja.
Kwa saa hizi ni mimi Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Nataka kuambia kila mtu awe na uhuru na usalama wake. Ni Mnyamulenge ni nani, wakamatie usalama pale, usalama mwingi, kwa maana tunafaa kuchunga raia na mali yake yote. Yule yote atakayepora pale tutamfuatilia hadi mwisho na atakamatiwa vikali. Yule atakayeua mtu katika mugini atakamatiwa vikali. Kwa hiyo nyinyi wote mtoke pale kwanza, mwende fungia mbele kule kumaya moto na kuendelea mbele. Tuache tracasserie mwingine, tuache tracasserie mwingine, gisi tafika saa nyingine tukutane usalama iko kwa usalama. Kila kiongozi atakayenifuata anisikie zaidi. Asante.
Tunapenda kujulisha wazalendo wote ambao wako Uvira, tunasema mjambo na kuraji nyinyi nyote. Tunapenda kuwajulisha kama CPRC bale FABB Biloze Bishambuke ya Delphin Kalembe Ngoma Nzito walisha avance, wako Runingu, wako Kiliba, ile maeneo ya kule maplen, lakini wengine wazalendo wanazagazagaa mjini Uvira, ndo wenye wako wanafanya tracasserie mjini. Tunapana tahadhari, wasikuye tuchafulia jina ya uzalendo, wasikuye tuchafulia ukongomani wetu. Mwenye anapenda nchi akuya tufate huko Kiliba, Runingu, Kufro, batoke mjini. Mara hapa tunakatala mambo ya mjini msantre vile ya mabunga ya nini ya nini, tunakatala sisi wote kufro kule Runingu. Asante, mwenye atasikia hii audio aisukumie mwingine. Asante.
Ya, nafikiri jambo ambalo ameongea ni jambo la muhimu sana, la uzito sana. Sitaki hata kuweka comment yoyote, maana yake mimi nishaongea sana. Nataka tu nisikilize kidogo hizi audio ambazo zimeingia hapa. Maana pia wao wanatusaidia kupata taarifa.
C'est parti sur chemin. Ce sont des nouveaux générateurs qui devraient être installés aujourd'hui.
Kuna video hapa ambayo imekuja alafu anasema Corneille Nangaa, explique-nous sur la sortie de libération que vous aviez apportée avec les criminels rwandaises. Voici l'hôpital général de Masisi libéré par les rebelles rwandaises RDF M23 déjà, M23 déjà. Nangaa est venu libérer les pays ou détruire tout ce qui nous reste comme bien communautaire. Voici comment l'armée a calciné l'hôpital général de Masisi avec un bombardement volontaire. Nangaa et ses acolytes doivent nous dire les secrets de cette libération. C'est très haut, c'est très honteux. La colère des officiers neutralisés à Kalundu va finir en détruisant les biens communautaires de la population. Est-ce que depuis Nangaa est arrivé à l'Est, a-t-il même réussi à construire une toilette ou même un petit point? Mais pourquoi il fait la destruction du bien public? Nangaa a autorisé un pillage. Un. Okay, anaendelea vitu vingi sana ambavyo amezungumzia hapa. Lakini ndio hivyo, nafikiria hizi ni quick update ambazo zimekuja, na kama umepata nafasi ya kusikiliza, toa maoni yako, tukutane kwenye comment, maana yake nimezungumza vitu vingi sana. Lengo langu leo nilitaka sana nipige story na waongea Kinyarwanda, manake nimependa sana hili swala ambalo tu wameshirikiana na watu kwa kusema kwamba bana, hatutaki tena kuendelea na huu mchezo wa kuendelea kudanganywa na Rwanda, especially Kagame, jinsi anavyozidi kuendelea kutuchezea sisi kama vile watoto wadogo na kutuona kwamba sisi tumekuwa watu ambao ni wahamiaji ambao hawana utulivu. Nikushukuru kwa muda wako ambao umetupatia. Hii hapa ni Red Pro Media, endelea kutufuatilia na tunashukuru sana kwa mapenzi mazito sana ambao unazidi kutuonesha. So tukutane katika vipindi vinavyofuatia. Asante sana.
Red Pro Media, sauti ya ukweli. Habari za uhakika zinagusa mioyoni. Red Pro Media, nuru ya jamii. Usikate tamaa, endelea kusikiliza sisi. Kila asubuhi na kila jioni tunakuletea yaliyo sahihi, sio porojo wala maneno tupu, ni ukweli mtupu kwa watu wetu. Red Pro Media, sauti ya ukweli.
Habari za uhakika zinagusa mioyoni. Red Pro Media, chaguo la jamii. Watu waendelee kusikiliza.